Huku wanafunzi wa kidato cha nne katika kaunti 47 wakiendelea kufanya mtihani wao wa KCSE kwa wiki ya pili sasa, shughuli hiyo imekumbwa na changamoto si haba katika maeneo tofauti kote nchini. Huko Bungoma, mwanafunzi mmoja aliyekuwa akifanya mitihani yake ya KCSE ameaga dunia baada ya kuzidiwa akiwa hospitalini. Kelan Wanyonyi, msichana mwenye umri wa miaka 22, alifanya mtihani hapo jana akiwa amelazwa katika hospitali ya kaunti ya Bungoma, ila akazidiwa asubuhi ya leo na kuaga dunia akiwa hospitalini humo muda mfupi kabla ya kuanza kujibu maswali ya karatasi ya Kiswahili fasihi. Katika eneo bunge la Borabu, kaunti ya Nyamira, kumeripotiwa visa vya wizi wa mitihani, shule ya sekondari ya St Patrick Mixed Kagwa ikihusika. Inaarifiwa kuwa walimu wawili wa shule hiyo walinaswa baada ya simu zao kugunduliwa kwamba zilikuwa zinatumika katika upeperushaji wa maswali ya mitihani hiyo, huku shughuli nzima ya kutuma na kupokea maswali hayo ikisemekana kuanza katika eneo la Embakasi hapa jijini kufikia wahusika wengine huko Narok kabla ya kutua kwa walimu hao huko Nyamira.
That in one of the phones there were some materials which looked like exam materials. So we confiscated all the phones so that the investigation can be carried out to establish whether these are genuine materials.
Katika kaunti ya Kitui, mtihani huo ulicheleweshwa kwa zaidi ya saa 3 baada ya mafuriko kutanda katika barabara na kufanya vigumu usambazaji wa karatasi za mitihani hiyo. Wanagenzi katika shule za Karura, Nyanya, Kaunguni na Mukuthu wakilazimishwa kuanza mitihani yao majira ya saa 5 asubuhi. Baraza la mitihani nchini KNEC lililazimika kutumia ndege aina ya helikopta ili kuzibeba na kusambaza karatasi hizo, mbali na kuwabeba maafisa wanaosimamia mitihani hiyo. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.